Sikwambii katika maeneo ya kazi marafiki wanavyoharibu marafiki wenzao. Wangapi wanaharibikia kazini kabla hajaajiriwa? Ana tabia zake nzuri, ametoka skuli fresh kabisa, yuko sawa. Alivyoingia kwenye ajira kakutana na watu ofisini, watamfundisha namna ya kutumia mshahara, watamfundisha kutongoza, namna ya kuhonga, kila kitu. Usipochunga tabia, watu wengi wanaharibikia ofisini kwa yale magrupu ya kazini. Vipi bwana, taonekanaje? Anajiunga. Katika maeneo ya kazi watu wanaharibiwa na marafiki zao. Sijui utagusa sehemu gani ambapo watu hawajaathiriwa na marafiki. Allah Allah. Turudi katika huu wasia wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa kuchagua marafiki zetu kwa usalama wa dini yetu. Na mwanadamu hata siku moja usiaminishe nafsi yako ukaona umefika na mimi, huyu hawezi kunitoa mimi, huyu mimi hawezi. Afa aminu makra Allah fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun. Allah anawazungumza watu waovu. Hivi kweli wamejiaminisha na vitimbi vya Allah? Yani unakuwa na jur'a na ujasiri kwamba wewe umefika na huwezi kugeuzwa hata kama ukiishi kwenye uovu. Hapana, wewe ni mwanadamu. Manabii wa Allah waliziogopea nafsi zao. Wama ubarri'u nafsi, Yusuf alayhi salam anasema inna an-nafsa la ammaratun bisu, mimi wallahi siitakasi nafsi yangu. Yusuf alayhi salam, Nabiullah Yusuf alayhi salam, siyaki namzungumza yeye, mimi siitakasi nafsi yangu na kuingia katika uovu, kwa sababu asili ya nafsi ni yenye kuamrisha mabaya, na mwanadamu ni dhaifu, na dunia ina hadaa, na nyoyo zetu ni ndogo sana. Afa aminu makra Allah, sasa basi wamejiaminisha watu na vitimbi vya Allah. Fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun, hajiaminishi na vitimbi vya Allah yoyote isipokuwa watu waliokhasirika.